Benki ya Wananchi wa Dar es Salaam DCB imeiomba halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kuondoa sitisho la kupeleka fedha zinazolenga kuwakopesha wanawake na vijana kwenye benki hiyo. Taarifa ya Fred Mwanjara inaarifu zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, meneja huyo amebainisha kwamba benki yake ilipokea barua ya kusimamisha kutoa mikopo Disemba mwaka jana kufuatia tathmini ya mgawanyo wa wilaya ya Kinondoni na Ubungo. Mpaka kusimamishwa kwa mikopo hiyo, DCB imeshakopesha wajasiriamali kiasi cha shilingi bilioni 4.4 kuanzia mwaka 2013.
Tulikuwa tunaomba serikali iweze kutusikiliza, CDCB Bank iweze kuleta hizo pesa za asilimia 5 za wanawake na vijana katika benki hii. Ni benki isiyokuwa na urasimu, ni benki ambayo inafikia wale wananchi wenye kipato cha chini bila kuwa na gharama yoyote ile.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi mkuu wa DCB Edmund Mkwawa amekanusha taarifa iliyochapishwa na chombo kimoja cha habari kuwa benki hiyo imegubikwa na urasimu katika kutoa mikopo.
Kwa hiyo tulikubaliana na manispaa ya Kinondoni tutaunda kamati ya watu wa DCB na madiwani wa Kinondoni ili tu tunakutana mara kwa mara kuangalia matatizo kama yapo, tunakaa chini tunayasolve.
Aziza Bakari, Channel 10.